Heshima yako mzee wangu.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Ya, kwa majina tu unaitwa nani na
Mimi naitwa Jamali Tahiri Kongela, lakini vijana wamependelea kuniita Kipepeo, hilo ndio jina maarufu sana.
Aha, wewe mzee Kipepeo ni nani katika Yanga?
Mimi katika Yanga ni mwenyekiti wa tawi la Mwembe Yanga, kadhalika ni mjumbe kanda ya Temeke, vile vile niko kwenye baraza la wazee sekretarieti, ambayo hayo ndio nafasi yangu.
Mzee Kipepeo, kuna ulichukua umaarufu sana kwenye sakata la Morrison. Sasa katika mkutano uliofanyika pale Jangwani. Tunataka nifahamu tu kwamba wewe una maoni gani jinsi ile sakata lilivyoenda mpaka lilivyokamilika, ingawaje timu ya Yanga nasema bado inafuatilia huko CAF.
Na si Yanga tu, na Yanga ni jina, lakini Yanga lina wanayanga na wanayanga ndio sisi. Kufatana na kitendo ambacho kilichojitokeza, kwa kusema ukweli, kilifikia mahala ikawa sitofahamu. Maana yake viongozi wakawa wanadai kwamba wamemsajili Morrison, na Morrison akawa anakataa kwamba yeye hakusajiliwa na Yanga. Kwa hiyo swala hili lilileta mvutano, ikafikia hatua liende TFF. Swala lilikuwa la maamuzi TFF, tulitegemea baada ya siku moja au nusu siku iwe imeshapatikana majibu juu ya swala hilo na kujua kwamba Morrison ni mchezaji wa Yanga au la. Lakini lilichukua siku tatu, lilitupa wasiwasi kwa sababu kilichokuwa kinajadiliwa tulikuwa hatukijui nyuma ya pazia. Nikisema nyuma ya pazia kwa sababu kama ni tatizo usajili wa Yanga na Morrison, ilikuwa ni kuangalia na kupitia mikataba ya Morrison. Lakini nini kilipelekea mpaka ifikie siku tatu wakati Morrison amekuja katika nchi na kafikia hatua ya kuichezea Yanga, na halafu wana Yanga pamoja na viongozi wakadai kwamba wameongeza mkataba wa Morrison. Sasa ilikuwa tu kuangalia huo mkataba, je, kweli umesajiliwa? Na kama umesajiliwa, na pale kikubwa kilichokuwa kinaangaliwa ni usajili wa Morrison, hususan katika upande wa saini, ili isije ikaonekana imegushiwa kama madai yalivyokuwa yanatoka. Ilikuwa waangalie, na kama walishindwa kujua saini ya Morrison na kuilinganisha na hiyo iliyogushiwa, vyombo vinavyo wataalamu wanaoweza kuangalia signatory wapo, wanajua hawa polisi tunao, wanajua saini hii, hata kama ilikuwa ya kugushi watajua hii imegushiwa au hii ya ukweli. Na halafu kuna fingerprints katika zile karatasi pia, wataalamu wapo wa kuweza kuangalia zile fingerprints. Hilo swala lilikuwa wao TFF labda wangelipeleka kwa wataalamu zaidi kama wao walishindwa, lakini hawakufanya hivyo. Badala yake walikaa na lile swali siku tatu mpaka waziri wa michezo akafikia hatua kusema kwamba kama itashindikana kupatikana jibu, basi hatua nyingine tutachukua za kuweza kulipatia hilo jibu kwa dakika chache zilizopitia. Na baada ya kusema maneno hayo ndipo ilipopatikana jawabu la kuonekana kwamba Morrison ni mchezaji huru. Bimaana kama ni mchezaji huru hana usajili Yanga. Hili liliwastua viongozi wa Yanga wakati wao wakiwa na yakini ya kuona kwamba walimsajili, ndipo walipochukua hatua ya kuapil na kusogea CAS kwenda kujua hatima ya haki yao wana Yanga dhidi ya Morrison.
Nini msimamo wako?
Msimamo wangu, nataka hatua kama zitakuwa zimethibiti kuonekana kwamba Morrison alikuwa mchezaji halali wa Yanga na TFF wakaja wakasema kwamba mchezaji huyu ni huru wa Yanga, basi vyombo vya kisheria vichukue hatua mara moja dhidi ya viongozi waliokuwepo TFF, ikiwa pamoja na kuwajibika kwamba wao hawafai kuwa viongozi tena katika baraza hilo, kwa sababu itaonyesha dhahiri kwamba hawatendi haki. Na kama itathibiti kuonekana kwamba Yanga yule mchezaji sio wa kwao halali, basi tutawaachia TFF kutokana na hatua ya kuapil walikoapili Yanga, Nini hatua ambayo watakayochukua siwezi kuwasemea mimi, watasema wao wenyewe. Lakini kwa upande wa Yanga naweza nikasemea hilo kwa sababu mimi ni mmoja katika viongozi wa Yanga. Hatutaridhika na kuchezewa na TFF kama itathibiti kuwa kweli alikuwa mchezaji halali wa Yanga na wao wakasema mchezaji huru wa Yanga. Hilo itabidi watueleze kwa yakini na watuambie, na hatua za kisheria dhidi yao zichukuliwe ikiwa pamoja na kuwajibika. Kwanza na usifu na nawasifu viongozi, wamejitahidi kadiri ya uwezo wao. Tulichotaka wachezaji wazuri, na wachezaji wazuri wametuletea, tumewaona toka wakicheza friend match mpaka wamecheza mechi kamili ya ligi kuu, wameanza juzi, wamefanya vizuri. Hatuwezi tukatoa kasoro kutoka kwa wachezaji mpaka waliowaleta wachezaji, wamefanya vizuri. Ama suala la kutoka draw ni matokeo ya mpira, maana mpira una matokeo matatu: draw, kushinda au kushindwa. Katika matatu hayo moja tumepata na ni hilo la draw. Kwa hiyo hatuwezi tukawahukumu wachezaji au kuwahukumu viongozi wa Yanga kwa kusema kwamba labda hawakusajili vizuri. Mimi nawapa hongera, wamejitahidi sana, tena wametumia uweledi wa hali ya juu kuangalia wachezaji wazuri wenye kufaa, na najiamini kwamba naweza nikaingia na wachezaji wale katika mashindano ya aina yoyote na matokeo tutapata. Kutoka draw ni matokeo ya mchezo,
Aha, kikosi chako kinaweza kikashindana na issue ya ubingwa ya msimu huu?
na matumaini makubwa tumeyajenga, yapo ndani ya nafsi zetu kwamba ubingwa mwaka huu yawezekana ikawa mali yetu. Otherwise tufanyiwe figisu figisu labda kama kawaida zilivyozoeleka, kwa sababu mpira wetu wa Tanzania hawendi zaidi kwa haki, unaenda zaidi kwa mapenzi, hususani hasa kwa waamuzi. Waamuzi huwa wanatoa mapendeleo kutokana na mapenzi ya timu zao, wana timu wanazozipenda, ama kwa makusudi ama kwa kutokujua kuchezesha. Lakini mimi naweza nikasema kwamba wana mapenzi, kwa sababu kama ingekuwa kutokujua kuchezesha basi ingekuwa kwa timu zote inakuwa hivyo. Lakini kuna baadhi ya timu tunaziona mchezaji anakuwa offside na tunaiona kabisa, lakini goli hilo litahesabika. Yanga atapata goli lililokuwa halali litakataliwa. Faulo zitapigwa upande wa Yanga zaidi kuliko upande wa upinzani, hata kama wapinzani walileta faulo. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna mapenzi yanayofanyika baadhi ya wachezaji dhidi ya timu wanazozipenda na kui let down Young Africa ili isiweze kuchukua ubingwa. Mimi nasema kwamba huu mchezo utakuwa sio mzuri na hatuwezi tukapata mafanikio ya mchezo endapo kama tutakuwa wachezeshaji wanabeba baadhi ya timu wanazozipenda. Hatuwezi kupata mafanikio, na ndio maana na sababu wakati mwingine tunapoingia katika ligi kama hivi ya Afrika tunapigwa na timu moja tu, mara moja tunarudi nyumbani, tunakuwa hatuendelei kutokana na mapenzi, kwa sababu hapa tumezoea kubebwa. Kule tunapokwenda kucheza wale marefa wanakuwa wanacheza kisheria zaidi kuliko kubeba. Sasa kama kisheria zaidi na uwezo wa hao wanaocheza ni mnakuwa mdogo, wanapopigwa wanatolewa mara moja, na ule uzoefu wa kubebwa unakuwa haupo. Laiti kama ungekuwepo basi wangekuwa wanakwenda na hata fainali wangefika na mwisho wake kupata kombe. Kwa sababu hata kama tukiangalia ubingwa ambao uliopatikana mwaka huu, mwaka jana na mwaka juzi, zaidi sana ilikuwa ni kuonyesha dhahiri shahiri timu inabebwa na marefa na viongozi wa TFF hawana wanalolifanya, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Nikisema hivyo, mfano mfupi nataka nitoe na evidence kidogo. Kuna mpira wa Simba na Yanga walicheza. Walipocheza ule mpira kuna mchezaji wetu ambaye anaitwa, alikanyagwa mguu yule Mchimbi. Mchimbi alichukua mpira akiwa na Wawa, wanatoka wanasukumana kutoka uwanjani. Wawa anamsukuma Mchimbi mpaka akafikia kuanguka nje pembeni ukingoni mwa barabara. Lakini Wawa hakukomea hapo, alikwenda akamkanyaga mguu. Klipu zipo zinaonyesha. Lakini masaa 72 walipokaa kulijadili swala hilo, tamko liliotamkwa walisema kwamba hiyo faulo sisi hatukuiona.
Kwa hiyo walikataa kuona kwamba hakikutendeka kitu, hali ya kuwa kitu kinaonekana. Sasa hii huyu mtu anakataa kimvuli chake hali ya kuwa anakiona. Tukajua dhahiri hapa kuna neno. Haiwezekani faulo kama ile inayoonekana waziwazi waseme hatukuiona. Si kweli. Hili lilikuwa la kwanza. La pili vile vile lilifanyika kwa wachezaji wa Yanga na Simba. Faulo nyingi mpaka penalty walipewa na refali, ambayo penalty hii ilikuwa si penalty, ni dhahiri shahiri Yondan kweli alifanya faulo nje ya area penalty, lakini refa kwa utashi wake, sijui kama kwa mapenzi yake, akaifanya kuwa penalty. Mpira huo tulitoka goli 2-2, lakini hiki kitendo kilitusononesha wakati wao wanachukua dhamana ya kuchezesha mpira, tegemeo letu watende haki, lakini haki inakuwa haipo, wanabeba baadhi ya timu zao, ama sijui kama wanapewa pesa, sijui kama ni mapenzi tu ya nafsi zao yanawapelekea kufanya hivyo. Lakini kusema kwamba hawajui hilo mimi nakataa. Kujua wanajua, kwa sababu wanapata mpaka biji za FIFA, maana yake wanajua. Na kama ingekuwa hawajui, basi ingekuwa timu nyingine au timu zote ingekuwa wanaonyesha dhahiri wanachezesha vibaya, tungesema hawa marefa wetu hawajui. Wanajua, lakini wanabeba timu wanazozipenda.
Ligi imeshaanza. Unaona kuna dalili zote za matatizo ya marefa kama msimu uliopita, au unatumaini kwamba msimu huu utakuwa umeshajirekebisha na mambo yatakuwa sawa?
Hatuwezi tukahukumu hilo kwa sababu ligi bado ingali mbichi. Ndio kwanza tumecheza mchezo mmoja tu. Sasa leo kama tutawajaji marefa wamebadilika au la, itakuwa tumefanya uonevu. Tuangalie tupate timu angalau 2-3. Ijapokuwa kuna utata katika magoli ambayo walioshinda Simba juzi. Baadhi ya watu wanasema kwamba ilikuwa offside, wengine wanasema ilikuwa halali. Sasa hili lakini silipi sana uzito, tuliache kama lilivyo, tuangalie timu 2, 3, 4. Endapo kama itatokea mambo ambayo yasiyofaa, basi tutajua kwamba huo ndo mwenendo. Wameahidi hilo na linafahamika. Wamesema wazi kusema kwamba tutachukua ubingwa miaka 10. Wameahidi hilo. Uwezo wa kuweza kuchukua Simba ubingwa wa miaka 10, ujanja huo hana, uwezo huo hana, wachezaji hao hana. Na sisi tunajidhatiti Young Africa, tunao uwezo wa kuweza kuwapiga Simba na kuchukua ubingwa kihalali kabisa, tena katika hali ngumu, na wao wenyewe hilo wanalijua. Na ndio maana Simba tunapopiga sisi, wao hawaishi kulalamika. Maana yake wanalalamika kwa kuona uwezo wetu ni mkubwa. Jambo dogo tu likitokea kwetu, wao huwa wanalalamika na kulishadidia sana. Tena watalile tena mpaka propagation, wataweka propaganda nyingi kulikuza lile jambo katika hali ya sura mbaya ili kuitengeneza, kuitoa katika mchezo Yanga. Lakini kwa kuwa hilo tumeshalijua, tunasema kwamba wanapata shida ya bure. Hilo ni wimbi la nyuma, halimpati msafiri. Chombo kadiri ya chura unavyopiga teke ndio unavomsaidia kusogea mbele.
Nyie kama wanachama, mchango wenu katika Yanga kuchukua ubingwa msimu huu, na wewe kama mwenyekiti wa tawi namba moja la Yanga Tanzania, mchango wenu ni hasa ni upi na mmejizatiti vipi na mikakati yenu ipoje kuhakikisha Yanga inakuwa bingwa msimu huu?
Mchango wetu mkubwa kuisapoti timu kwa namna moja au nyingine, kivyovyote vile tutaisapoti timu yetu katika hali ya kambi mzuri imeshaanza kuonekana, viongozi tuliokuwa nao wazuri, wana uweledi. Tuna kambi ambayo ya ndani kwa ndani, kila mmoja katika Tanzania hakuna sehemu mzuri ambayo wanayokaa kama wanavyokaa Yanga. Hii ni moja ya mikakati, na mikakati mingine tunaiunda zaidi, tutaifanyia kazi, na hiyo mikakati tutakayoifanyia kazi itaonekana uwanjani, sio mdomoni. Hatutaki kuwa na maneno, tunataka tuwe na vitendo.
Aha. Ushauri wako wa mwisho hasa kwa uongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga?
Ushauri wangu wa mwisho kwa viongozi wa Yanga, na waeleza kwamba wasipende kuyasikiliza maneno ya kuambiwa. Wasikilize maneno ambayo watakapoyasikiliza maneno ya kuambiwa, Wayaangalie maneno hayo walioambiwa yametoka wapi, nani kasema na kwa sababu gani. Kama itakuwa yametoka kwa wana Yanga yakaenda katika sura mbaya kwa viongozi wa Yanga, basi viongozi wa Yanga wawe huru kuwaita wanachama na wale viongozi kama sisi wa matawi tukae nao na kuliuliza swala hilo, kama litathibiti kwa la kweli, basi litafutiwe njia ya haraka sana kulimaliza, kwa sababu hatutaki Yanga ya makundi, tunataka Yanga moja. Kadhalika na vijana ambao ni wanachama wasisikie maneno ya propaganda, manake propaganda zinakuwa zinaenezwa sana, wale hawana hili hawana lile na nini na nini. Wasisikilize hilo, tukae pamoja, tuunde Yanga yetu, tuendelee, kwa sababu Yanga tulikotokea bila ya kuficha tulikuwa katika hali dhaifu kidogo, hakuna asiyelijua hilo, hususan hasa kifedha. Sasa hivi tumekaa vizuri, tumepata muhisani ambaye katuhurumia. GSM ni chuma cha moto, na yeye ni mpenzi pia wa Yanga, naye ameamua kujitolea kwa hali na mali, na tumeona, sio tu tunasema maneno, tumeona GSM kazi yake, kafata wachezaji kutoka nchi mbalimbali na wachezaji wenye sifa, wenye viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tusiivuruge Yanga yetu kwa maneno ya watu, tusiivuruge tena, kama watatokea, hata kama wanachama, hata kama mimi mwenyewe mwana Yanga nikigundulika kwamba sina msimamo mzuri na Yanga, mwenyekiti na uongozi kwa jumla wasisite kuniweka pembeni ili Yanga ipate kusimama, wasisite kuniweka pembeni ili Yanga ipate kuendelea, wasisite kuniweka pembeni ili Yanga ipate kushinda. Tusiweze kuwafuga watu na tusioneane aibu eti kwa sababu kasema huyu au kasema yule tunamuonea aibu. La, tuambizane ukweli, tujue tatizo linatoka wapi, tuliondoe tatizo hilo, tulitupe, tuibakishe Yanga ikiwa salama. Wana Yanga kwa ujumla tuwe kitu kimoja, tuungane, tusisikie maneno ya kugombanishwa. Hizo ni propaganda za kutaka kututenganisha, na wale ambao wasioipenda Yanga ndio wenye kupenda kusema maneno yasiyofaa.
Unawaambia nini Simba?
Simba ninachowaambia wajifunze. Simba wajifunze, wajifunze, huu ni mpira. Wajifunze, wajue kwamba mpira si uadui, mpira ni urafiki. Yanga na Simba tunasema ni watani wa jadi, lakini sasa hivi ukiangalia kwa jicho la mbali inaonyesha kama kuna uadui zaidi kuliko ule utani, kwa sababu hata yale maneno yao wanayoyazungumza, hususan mwanangu Manara. Manara ni mtoto wangu mimi, baba yake nimecheza naye, ijapokuwa yeye mwenzangu alikuwa anacheza mpira, amecheza mpira akiwa mdogo sana Dar es Salaam Young Africa, na alifikia hatua ya kuitwa jina la kompyuta kwa sababu ya uchezaji wake.
Wewe ucheza nayo katika Yanga.
Mimi wakati niko Yanga nacheza nilikuwa B, mwenzangu anachezea A. Mimi nilitoka hapa, kulikuwa na timu moja inaitwa African Temeke. Nimechezea pale African Temeke, nikatoka nikaenda Dar es Salaam Young Africa, lakini wakati ule mwili wangu ulikuwa mdogo sana, nilikuwa kicheke cheke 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 hivi. Sasa nikaambiwa nicheze B na kina Shabani Ufunguo na nani, lakini huyu nani Sande, yeye mwenzangu alikuwa mnene mnene, alikuwa mdogo mdogo, lakini alikuwa mnene mnene kidogo. Bwana akachukuliwa moja kwa moja akaenda Yanga na kina Omari Kapela, aliitwa Mwamba kwa sababu Omari Kapela alikuwa mpana mpana hivi. Kwa hiyo wale nimewaona na tulikuwa timu moja na mpaka sasa tuko timu moja au klabu moja ya Yanga Africa, na hapo bado tupo na tutaendelea kuwepo na tutakuwepo sana. Na Simba mwaka huu ninachowaambia wakae vizuri.
Ulikuwa unamzungumzia Haji Manara hapo, ulikuwa unasema kwamba yeye anaongea sana.
Manara anaongea bila ya kuangalia nini kitakachojili baada ya kuongea kwake. Anaweza akakwambia kwamba mimi siwezi kufungwa, na kama nitafungwa na timu hii nitafanya namna hii, nikifanya hivi nitafanya hivi. Sasa inaonekana kwamba maneno yake hayana ukweli, kwa sababu inapotokea vile anavyoahidi hatekelezi. Kwa hiyo hili kwanza tunamwambia kwamba kama kweli yeye ni mwana soka na anapoahidi basi atekeleze kile anachoahidi, asiwe anajua kusema, utekelezaji baadaye unakuwa haupo. Tunamjua kwamba kumbe yeye si msemaji mzuri na si mkweli.
Kwa hiyo ajitahidi kuwa mkweli, atakapokuwa mkweli ndipo atakapoifikisha Simba mahala pazuri. Hata Simba nayo kwa nchi tunachukulia kwa nchi, atakapochukua ubingwa kwa nchi basi itahesabika nchi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba kuna ubaya kama atachukua ubingwa kwa nchi, lakini asitegemee kuchukua ubingwa kwa Yanga, hasa kwa mwaka huu. Hilo alisahau kabisa. Na kama tungepata nafasi mwaka huu Yanga ubingwa wa Afrika au shirikisho, tulikuwa tunataka tuonyeshe maajabu katika nchi hii, na tunawasikiliza hao waliokuwepo huko, kwa sababu tunasikia kwamba kuna nafasi huenda ikapatikana Tanzania. Ikipatikana nafasi hiyo na ikaangukia mikononi mwa Yanga, wana Yanga kaeni mkao wa kula na kaeni kifuraha sana. Tutaonyesha maajabu katika nchi hii, hatujapata kuonyesha, acha ile ya Kotoko tuliorusha shilingi.
Asante, shukrani sana mzee wangu kwa muda wako na nikutakie tu siku njema.
Asante, nashukuru kwa hilo, na mimi pia nawatakia siku njema, muendelee na kazi vizuri, Mungu ajenge mili yenu.
Asante sana.
Asante.